Mengine kwa kuelekea mkoani Kigoma ambapo masuala ya uhalifu huko, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma na mikoa mingine nchini kuhakikisha hakuna mtu yeyote kutoka ndani ama nje ya nchi anayetishia usalama wa raia kwa kufanya matukio ya uhalifu. Waziri Nchemba ambaye yuko mkoani Kigoma katika operesheni ya kuteketeza silaha zilizokamatwa katika matukio mbalimbali ikiwemo misako katika mikoa mbalimbali nchini, amesema kuwa Tanzania haitakubali kuona raia wake wanaishi kwa mashaka na wasiwasi kwa sababu ya tishio la kiusalama.
Haya ya security, haya ya usalama uliyoyasemea, hayo sisi hatuna pingamizi nayo, songeni nayo mbele, na actually tunaelekeza hata msogee hatua hata kubwa zaidi, wala msiishie kwa viongozi peke yao, muishie mpaka na kwa mazingira ya kiushahidi yanayoweza yakaonesha hata raia mwema aliyekuwa anajua kwamba kuna mhalifu amefanya kambi mahali ama mhalifu ama amemhifadhi mhalifu, na yeye aunganishwe awe sehemu ya wahalifu. Hivi vitu vya uhalifu tumesema hatutakuwa na huruma navyo. Kwa hiyo itaenda kwa viongozi, itaenda kwa viongozi wa ngazi za vijiji, za vitongoji, lakini ishuke hata kama kuna raia aliyehifadhi watu wa aina hiyo. Haya hatuna njia mbadala, lazima tupambane nayo kwa nguvu zote.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amemweleza Waziri Nchemba kuwa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo viko imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Lakini vile vile kushirikisha wananchi. Tulianzisha utaratibu wa nyumba 10 za kiusalama, kwamba kila nyumba 10 itakuwa na kiongozi, itakuwa na mikutano yao, na moja ya agenda kubwa katika mikutano hiyo ni kushughulikia au kuzungumzia mambo ya usalama. Kwa hiyo mkoa wetu umekaa vizuri. Katika hizo nyumba 10 wana wajibu wa kujua nani ameingia, ametoka wapi, ataondoka lini na amekuja na nini. Hiyo imetusaidia sana kudhibiti, lakini vile vile imeamsha hali ya uzalendo wa kutoa taarifa kuhusu kuwepo kwa hizo silaha. Silaha ziko za aina mbalimbali, ziko mpaka mabomu ya mkono, na mtakumbuka kuna matukio ambayo hao wahalifu waliwahi hata kutupa mabomu ya mkono na yakajeruhi baadhi ya askari wetu. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mkoa na pengine na nchi kwamba Kigoma tuko vizuri.
Zaidi ya silaha 5,000 za aina mbalimbali zilizokamatwa katika mikoa mbalimbali nchini zinatarajiwa kuteketezwa kwa kuchomwa moto katika kiwanja cha Lake Tanganyika mjini Kigoma.